Nabeba nakuja kula na wenzangu. Mtoto wa wifi yangu siku nyingine ananipigia simu, "Anti, njoo uchukue vyakula," naenda nabeba naleta nyumbani. Hivyo hivyo siku nyingine kaka Zungu, kaka hatuna maji hatuna nini. Dada ukiwa na shida yote sema. Sasa wakati mwingine unashindwa kumueleza mtu kila siku utafikiria ndo kakuleta. Unampa majukumu, yani mpaka nikawa najisikia vibaya. Anaweza akanipigia simu, "Sister vipi umekula?" Naambia nimekula. Umekula? Nimekunywa chai. Sasa chai ndio umekula? Sio, anaenda anabeba vyakula natuletea, tunakula na wenzangu. Ndio yalikuwa maisha yetu. Wakipiga kwenye party party, sijui birthday, sijui nini, ananichukua, "Sister twende." Naenda kuimba, hela zile za kutunzwa tunagawana, napata labda riali 10, 15, inanisukuma siku mbili tatu. Hapo nitatumia kidogo nibakishe na nauli, endapo hata nikipigiwa simu kwamba kuna mteja anatakiwa ukamsuke niweze kutoka. Kwa ndio alikuwa maisha yangu Omani, bosi hastuki, lakini kila siku nilikuwa natuma voice. Nikikaa nikipumzika siku mbili tatu, mpaka voice ya mwisho nikamwambia, nakuomba, niko chini ya miguu yako, ukiwa kama mwanamke, ukiwa kama mama. Mimi pia nina watoto, nimeacha watoto wangu, mtoto wangu amesimamishwa shule mdogo, kafikisha miaka 4 mimi niko Omani. Nakuomba ukiwa kama mama, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu, naomba mimi nirudi. Mimi nitahesabu kama uliwahi kunilipa katika pita pita zangu nikapoteza pochi, kwamba sikudai, naomba mimi nirudi, nimekusamee. Hiyo mshahara sitaki hata 100, naomba tu tiketi mimi niondoke. Sasa watu wengine walikuwa wako tayari kunichangia mimi tiketi, lakini shida overstay, pesa nyingi.
Na overstay ulikuwa unadaiwa kama shilingi ngapi?
Hapo mpaka naongea hapo ilikopo naenda miezi 5 hiyo. Nishakaa miezi 3, ina maana na miezi 2 ya overstay. Hiyo pesa nani anakutolea?
Miezi miwili kwenye 70,000 kila siku ni hela nyingi sana.
Ni hela nyingi, mimi naitoa wapi? Kwa hiyo mume wangu akawa ananitumia pesa kidogo kidogo katika simu. Siku akanitumia 100,000, weka hiyo, nikipata huku napambana, nitakuwa nakutumia kidogo kidogo tuone mpaka tarehe 5 mwezi wa 10 itafika wapi. Lakini hizo process zote mimi nilikuwa nawasiliana na Luiza. Namfahamisha bwana kuna 1 2 3, akasema sisi tumesikia. Lakini nilimpigia Suzi akakataa, akasema nyinyi mnaishi maisha mazuri na anaposti mko kwamba yeye anaposti, aniposti mimi. Alikuwa anaposti yeye kwamba labda yuko katika masupermarket, yuko labda KFC anakula, yuko sijui wapi, yani kwamba ana enjoy maisha. Sasa inakuwaje? Lakini mimi watu wengi wamenihakikishia, wewe mpaka unaniambia, mimi nilishalifanyia uchunguzi swala, nishaambiwa na Watanzania wengi ambao wapo huko na wengine wa Oman wamenihakikishia kwamba mnaishi maisha ya shida. Na wakati huo naongea, tuko ndani na wenzangu, tuko mimi na Trezo na Mariam. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia wakati unaondoka ulipewa kibali cha kufanyia kazi? Nikamwambia mimi siku, nikamtumia kile nilichopewa, akamwambia hii cha kukutambulisha kama wewe ni mwanamuziki. Sasa nimejaribu kuongea na watu wa BASATA, wamesema kwamba hawawezi kukusaidia kwa sababu hauna nini? Kibali. Na umeenda huko na visa family. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Na kusikiza, akaniambia wamesema kesi yako lazima uende wapi? Ubalozini. Na ubalozini, ubalozi wa zamani kule umehama. Ubalozi mwingine ulikopo mimi sipajui. Nikawa nasubiri kaka Zungu siku akipata nafasi anipeleke ubalozini tumchukue pia na huyo mpiga keyboard, kwa sababu yeye alikuwa hana line, inabidi akae nyumbani masaa 24 ili mumpate, sababu si anatumia wifi. Ehe. Tuende naye wapi? Ubalozini. Tukaja tukaambiwa kwamba kuna tamko limetoka, sijui kuna waziri, sijui nani, kampigia simu Joha akamwambia mpaka tarehe fulani hao watu wao wamesharudi. Joha akasema mpaka tarehe 5 mwezi wa 8 tutakuwa tumerudi. Luiza akanambia tuvute subira, tarehe 8 sio mbali. Tarehe 5 sio mbali mwezi wa 8.
Ni kwamba simu ilipigwa kutoka Tanzania au?
Ndio kwa maelezo alionipa huyo mpiga keyboard, kwa sababu anasema kuna viongozi anaswali nao katika kanisa. Kwa hiyo akawaelezea wale, akawamuomba namba ya Joha, akampigia Joha akakubali, akasema anaomba kwamba atalifanyia kazi, ataturudisha. Anafuatilia ataturudisha. Sawa, basi kila siku anatuambia nishatoa overstay. Sasa kama umetoa overstay na tiketi zipo. Kwa anamtumia yule, kwa sababu huyo mpiga keyboard naye alikuwa anasumbua pia. Anamtumia voice, sijui anamchukua muhindi gani, sijui anaongea, anajifanya kama ndo mtu wa mambo ya tiketi, kwamba tiketi tunasubiri zishuke, sijui akasema tunasubiri tiketi zishuke, unajua kipindi cha joto hizi tiketi zinakuwa bei juu. Tunasubiri zishuke alafu tupate kuwasafirisha. Basi yule kaka ananitumia mimi voice. Akasema hivi, nikamwambia kakaangu, hivyo unamjua Joha au unamsikia? Haya mapicha picha anakuletea utaniambia. Itafika hiyo tarehe ngapi hapa hatuondoki. Kwa hiyo na mimi zile voice akawa akinitumia na mimi nazituma kwa nani? Kwa mwenyekiti ambaye ni Luiza. Kila kinachotokea akaambia hakikisha upate ushahidi. Kwa hiyo hata nikiwa namtumia voice na zirekodi na hifadhi najihamishia huku ili asije akafuta, kwa sababu hata yule Aisha Lukesha aloni connect na Joha alifuta zile chatting zetu zote. Kwa hiyo zimebaki tu zinazoonyesha tu call tulizokuwa tunapigiana zile miss call sijui nini basi. Kwa hiyo uthibitisho zile video zote Nikasema ningejua mapema ningeshahamisha. Kwa hiyo tokea hapo nikawa nimestuka. Nikawa nikichati naye nahamisha vitu. Vingine sijui nini na screenshot. Hivyo hivyo najihifadhia. Nikachukua choo kile video tunavyoishi mule ndani, mazingira yote, sijui nini yote, nikachukua. Suzi akaniambia, "Oh, una uhakika akija akikuuliza una uhakika gani kama aleti chakula?" Nikamuuliza hapa chakula kiko wapi? Na risiti ambazo nyingine tunazoenda kununua vyakula si ninazo hapa. Nimenunua kwa hela yangu. Aliwahi kunipa mimi hata riali yake moja? Hajawahi. Lakini mwenzetu alikuwa anaishi vizuri na akipigiwa simu na nani hawa watu wa bendi yake au wadau wake wakimpigia simu, hata kama kalala usiku wa manane, ataamka atatafuta simu, inaweza ikaita mpaka ikakatika kama wigi kaweka mbali. Mama wigi yake alikuwa kaweka attention hapo. Anachukua wigi anavaa ndo ajiweke vizuri. Oh, pengine wana nani wanataka sijui kuna mashabiki zangu labda wameweka ile nini projector sijui nini kwamba wamuone kwamba sasa hawezi kuniona mi blind bwana, hawezi kuniona kwamba naishi maisha mabovu. Kwa hiyo sehemu hiyo yenye mafurushi kule alipoweka mafurushi mizigo yake haonyeshi kule, anaonyesha sehemu kama hivi nzuri nzuri nini. Basi nikamwambia sasa maisha gani ndugu yangu, hata ukija siku ukidondoka watu hawakujui kama ndo wewe. Wananijua mbona siku nyingine natembeaga bila mawigi bila nini sijui. Nikamwambia mimi kwa kweli siwezi kuongopa. Kwa hiyo Luiza alivyompigia akakanusha, akasema sisi tunaishi vizuri, hatuna shida yoyote, ila tu bosi alipata matatizo kidogo na kashatoka, mambo yote yako sawa. Lakini kiukweli tulikuwa na maisha magumu.
Bana, story imekuwa ndefu sana, lakini pia naamini kwamba kuna vingi ambavyo unavifahamu na unavipata kutokea hapa, lakini pia nikuambie kwamba kama hujaenda Oman, basi naamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo utavifahamu kupitia hii simulizi ambayo ni ya kweli kabisa, vitu vimetokea na tuko na Mishi hapa anatusanua yale ambayo yamempata huko. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo pia vimenigusa nikasema nije ni pamoja na swala la kuwekwa ndani. Kukaa ndani. Sasa sijui ilikuwa ni jela, sijui ilikuwa ni lock up, sijui ilikuwa ni nini. Hii ilikuwa imekaaje?
Ile inaitwa labor court, yani kama jela ndogo. Kisha hukumiwa pale ndio unapelekwa jela kubwa. Yaani pale mi baada ya kusitisha kufanya kazi na Joha, nikawa naenda kwa kwenye taarabu. Joha akaniambia, akanipigia simu. Tena sio yeye alinipigia simu. Nilisikia kwamba wamepata kazi hoteli inaitwa Raha. Na hiyo Raha palikuwa na wanamuziki pale wanafanya kazi ambao walikuwa wanaitwa kina Beni Omari, Seven Material, walikuwa wanaimba pale. Kwa mujibu nilosikia kwa watu wanavyohadisia kwamba stories zikawa zishazagaa kwamba Joha kawafanyia fitina wale watu pale waondolewe, kwa sababu wale sio letwa na hoteli. Wanaishi hotelini, wanapiga kila siku endayo kwa Mungu na wanalipwa na hoteli, kila kitu, wanaishi pale pale hotelini. Kwa hiyo nikasikia yeye akaenda akamwambia meneja, nilivyosikia kwamba akamwambia meneja kwamba mimi na bendi yangu hawa hapa waondoe, mimi nitakuwa nalipa mishahara ya wafanyakazi wangu nitalipa mwenyewe na kuna percent fulani tu atamlipa mwenye hoteli. Sasa hata kama ni wewe umesikia kitu kama hicho utakataa? Ikiwa wale pale unawagharamia, mtu kajitolea anasema yeye ndo atakulipa, unakataaje nafasi kama hiyo?
Lazima ukubali.
Ndio wale watu walipoondolewa, lakini walikuwa wanalalamika, wanasononeka, wakasema inshallah Mwenyezi Mungu atalipa. Nilikuwa na chat nao kwamba dada, tunasikia 1 2 3, nikamwambia lakini mimi sitokuwepo kwa sababu mimi nishaacha kufanya naye kazi, siendi huko mimi, si mnajua napoenda katika taarabu huko. Basi ikaenda mpaka siku ambayo show yao ya mwisho Jumamosi. Nikasema mimi nitaenda nikaagane nao. Nikaenda kuagana nao, wakatoa vyakula walivyokuwa navyo ndani, wakanipa michele, sijui unga, dagaa, sausage. Sausage ndo zilikuwa nyingi, mafuta ya kula, nyanya, sijui nini, wakanipa vitusaidie siku mbili tatu. Na tulienda mimi, huyo rafiki yangu Chiku na Trezo na mdogo wangu mmoja anaitwa Medi. Ndio alikuwa kama dereva Mumani akatupeleka hapo. Nikaenda walivyomaliza show wakanipa, ambayo ndio ilikuwa show yao ya mwisho. Kesho yake wanaondoka. Wamemaliza show tarehe 30 mwezi wa 8. Tarehe 1 mwezi wa 9 sisi tukaanza kazi pale. Na tumeanza kazi vipi? Mimi mpaka wanajiandaa kwenda kazini, mimi niko nyumbani nimekaa. Kaka Zungu akanipigia simu, sister Joha akanipigia akasema akapata contract pale Raha. Kwa hiyo anaomba niende nikamsaidie ili aweze kuipata ile contract, sababu mpiga keyboard kakataa. Yupo nyumbani. Japo yupo mpiga keyboard mwingine Suzi ndo hayupo. Suzi alikuwepo. Alikuwepo Suzi. Kwa hiyo itakuwaje? Twende sister. Nikamwambia mimi siwezi kwenda. Nilishasema siendi, siendi. Siwezi kwenda huko. Yeye Joha angekuwa ananihitaji angenipigia simu mwenyewe. Akanambia hapana sister, twende. Mimi kiasi atakachonipa mimi ndo nitakulipa wewe. Jiandae. Nikamwambia mimi sijajiandaa. Sasa unajiandaa kitu gani? Nikamwambia saizi muda ushaenda, wenzangu washaoga. Basi wewe jiandae haraka haraka, mimi nitakuja kukufuata. Kuna gari itatumwa ikufuate.
Basi baada ya muda mimi simu yangu ilikuwa haina salio. Joha kumbe akawa amepiga WhatsApp call, apigagi kawaida. Baada ya kufika kule kupata wifi ndo nakuta miss call zake 6. Kumbe alikuwa ananitafuta. Tukajiandaa, wenzangu twende bwana twende, tukaenda kwa ajili nini? Suzi akaambia twende ili mama apate hiyo kazi, apate kutulipa pesa zetu. Hamna shida. Akawa amepiga simu ya mtu akanipa. Mishi nakuomba ndugu yangu twende pale ili nipate kuwalipa pesa zenu. Si unaona nimepata kazi kama hiyo eh? Nipate kuwalipa pesa zenu nilipe na overstay. Wakati mwanzo alisema overstay kalipa. Nipate kulipa overstay zenu, si na nini? Nikasema yale yale nilosema, nipate kuwalipa na nini? Si unajua pale raha si kitu gani gani? Nikamwambia hamna shida. Nikaenda. Kwenda tukafanya kazi siku hiyo, tukaimba, tukaimba, tukaimba pale. Wale wanamuziki wakasema, kumbe dada una program kubwa. Siku zote ulikopo wapi? Nikamwambia nilikopo wapi wakati mlikuwa mnipigii. Kwa sababu Zungu nishafanya naye kazi sana Oman. Anajua programu ya nyimbo zangu. Kwa hiyo ikafika muda akawa ameweka pale nyimbo zangu za BONGOFLEVA, za nini, za mabendi, nimeimba zote, nikaja nikaimba mpaka na taarabu, watu wakafurahia. Joha, jamani ndugu yangu asante, watu walitaka kunigombanisha na wewe. Si unaona watu wabaya sana, umenisaidia mpaka napata hii kazi. Nikamwambia kaka Zungu, sawa hii kazi ni kila siku. Inakuwaje Alhamisi na Ijumaa? Na hapa tumekuja kuimba, hajasema hata hajaniuliza labda umekula ama nini, hataki kujua, anachotaka yeye kazi yake ifanyike. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakunywa tu maji, naenda kazini narukaruka, narudi tena nakunywa maji nalala. Inakuwaje mimi nitapataje hela hata vocha ya nini? Ikifika Alhamisi na Ijumaa mimi siendi. Akanambia hamna shida, hilo nitamfahamisha. Alhamisi ilivyofika akamwambia Joha, Mishi huaga kule analipwa kiasi kadhaa na huwa pesa yake anapewa Jumatano. Uko tayari kuilipa hiyo pesa ili abaki hapa kufanya kazi na wewe? Vinginevyo inabidi umwachie aende kule akapate hela ya kula kwa sababu wewe humlipi. Akasema hamna shida, mimi nitamlipa. Siku hiyo hakunilipa. Mimi nikaondoka nikaenda kule kwenye taarabu. Huku siku ya weekend ndio watu wanajaa sasa. Meneja walishaona kazi nilofanya. Wakamwambia tunamtaka yule mwimbaji. Hatumtaki Sam kwa mujibu wa wenyewe. Sam kwa sababu alishafanyaga kazi pale akawatimba, sio aliwatimba kitu gani, hawamtaki. Hatumtaki Sam, tunataka huyu dada arudi kuja kuimba. Kama mimi naenda pale siku ya Jumamosi mpaka Jumatano. Alhamisi na Ijumaa nakwenda huko kwenye taarabu. Nimefanya kama hiyo tarehe 1 hiyo mpaka hiyo tarehe 20 ambayo tulikuwa tumekamatwa. Ni siku 20 tu nilizoungana na yeye kurudi tena kufanya kazi na yeye ndo mpaka majanga yakanikuta. Basi wiki ile ya kwanza ikawa hivyo. Jumamosi nikaenda, meneja ananiuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa naumwa. Pole sana. Tukaendelea na kazi. Imefika Alhamisi, Jumatano nikamwambia jamani mimi kesho sitokuwepo Sam. Sasa sister unaniachaje mimi? Yaani siku hiyo nimeimba peke yangu mpaka nimechoka, utafikiri nimewekewa CD si na nini. Nikamwambia kama Joha atanilipa mimi nitakuja. Twende basi. Akanishika mkono mpaka kwa Joha. Ongea naye, kuna nini tena jamani, kuna nini? Tukatoka nje. Nikamwambia ni kuhusu kesho. Sam anasema tunamwachaje? Hamna shida, nalijua hilo swala, mimi nalifanyia kazi. Akaongea na Zungu kwamba atamuingizia pesa kwenye akaunti ya Zungu na hizo za nyuma zote Zungu alizofanya kazi. Atamuingizia kwenye akaunti yake ili anilipe mimi nije. Akamwambia mpaka saa 10 atakuwa amemtumia. Mpaka saa 10 hakutuma. Ikabidi mimi niende tena kule kwenye taarabu. Nikaenda kwenye taarabu nikafanya kazi. Jumamosi akawa anataka mimi niende tena kazini nikafanya kazi, kabisa mimi siendi kwa sababu hii naona kama itanisumbua kwa sababu hapa najichosha alafu cha maana hakuna. Nijihudumie mwenyewe chakula, nashindia noodles au mikate au sausage. Na mimi nina vidonda vya tumbo. Inakuwaje? Siwezi, sije nikahatarisha afya yangu hapa kwa maslahi ya mtu binafsi. Yeye hajali, anachojali kazi yake. Kwa hiyo kaka, wewe ulikubali na hiyo pesa mimi sijalipwa. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda tena kwa Joha. Kama unaenda nenda wewe kwa dada yako, mimi siendi. Hapo niko Mabela kwa dada mmoja hivi mdogo wake Mama Rei. Mama Rei ni mwimbaji tu, alikuwa mkubwa kule Oman. Nikamwambia siendi kama hivi kwa sababu pale ndio ilikuwa karibu na kwenda kwenye taarabu. Huku kwetu napokaa ni mbali. Kwa hiyo kaka Zungu ananishusha pale nalala kwa yule dada. Jumamosi dada akienda kazini natoka naye mimi napanda mabasi, ananielekeza mabasi ya kupanda, narudi nyumbani. Alhamisi ikifika mapema tu najiondoa naenda kwa yule dada, kaka Zungu ananipitia pale hivyo hivyo. Siku nyingine naenda kwa rafiki yangu huyo Chiku Lheli, anakuja kunipitia pale, ananishusha pale kwa Chiku nalala hivyo. Ndio maisha yangu yalikuwa yanaendelea. Nikamwambia mimi siendi. Je, akawa anapiga simu, mnanifanyia vibaya. Mwana harusi nampigia simu hapokei. Tabia mbaya, mnataka kuniharibia kazi. Kumbe nyinyi watu wengine unacheka nao, kumbe watu wabaya sana. Wakati anaongea kumbe mimi niko hapo hapo pembeni. Niko na Zungu. Niko na Zungu, niko na huyo mdogo wake Mama Rei. Tumetoka zetu kula kwa Ilalibaga.
Yeye nani, nikamwambia Kazungu mwambie mimi sipo. Kaka Zungu akamwambia mimi niko msibani. Ina maana siku ya kazi yangu nyinyi wewe ndio unafiwa, si unafanyaje? Mnataka kuniharibia kazi, watu wengine mna roho mbaya sana. Kama wewe nacheka naye kumbe ana roho mbaya, shida yenu mimi nikose hii kazi. Kwa hiyo nilivyokuwa sina kazi kumbe mlikuwa mnafurahi. Si nani? Mimi sikutaka kujibu pale pale kwa sababu nishasema sipo. Nilipofika nyumbani kwa yule mdogo wangu anaitwa Hawa, nikachukua simu yangu, kaka Zungu akamwambia hebu mpokelee, ananisumbua. Nikamtumia message, nikamwambia mimi kwanza, nikamwambia Kazungu mwambie kwamba mimi simu yangu nilitoa mlio kwa sababu nilikuwa na ugomvi na mume wangu. Kwa hiyo nikaitoa mlio, sikutaka eka eka. Kwa hiyo sasa mwambie kwamba umenipata mimi, umempigia Hawa, kwa hiyo Hawa ndo kanambia nishike simu. Akarudi Joa akanipigia. Nataka kujua unakuja, yani kafika tu, ujambo. Ananiambia salamu alaykum, alaykum salam. Unakuja kazini au uji? Nikamwambia sijakuelewa, ninakuja kazini siji vipi? Sasa saa ngapi mimi nakujaje huko? Sijabeba nguo. Nitumie location uko wapi nije nikufate. Sijui nikamwambia unifate huku. Sina mimi nguo za kwendea kuimbia muziki wa dance. Nguo nilizobeba ni za taarabu. Kwa hiyo siwezi huko. Kwa hiyo kwanza nitakufahamisha. Akakata simu. Kukata simu mume wangu akaa akanipigia, tunaongea, nikamwambia Joa anang'ang'ania, akasema 1 2 3. Baadaye akapiga tena nikamwambia wewe unasema mimi na umemwambia kaka Zungu mimi nakuharibia kazi. Nakuharibia kazi kivipi? Mimi uko kote walikokuwa wanapiga wanamuziki wako mimi nilikuwepo. Si ulikuwa unapiga nao peke yao? Mimi nilikuwepo mpaka leo nikakuharibia kazi. Sijasema hivyo. Si nikamwambia okay. Kwa hiyo sasa basi hebu subiri kwanza nifanye mpango hapa. Akakata tena simu. Ikabidi mume wangu ananiambia naomba hiyo namba ya Joha, nikamtumia. Naomba namba mdogo wake Joha, nikamtumia. Naomba namba ya huyo aliyekuunganisha, huyo Aisha Lukeshi, zote nikamtumia. Akawasiliana na Joha. Joha akamwambia ongea tu, akamwambia naona upo katika makelele, ukiwa sawa nitakupigia. Wakaja wakaongea kesho yake sasa wakakubaliana kwamba akasema mimi nitakuwa namlipa Alhamisi na Ijumaa ili asiende kule kwa sababu Alhamisi na Ijumaa ndio siku wateja wengi. Nitamlipa riali 50, naomba nimlipe riali 50 kwa sababu alimrekodi na hizo voice nilikopo nazo. Naomba nitamlipa riali 50. Akaambia hizi siku nyingine itakuwaje? Kubalianeni hizi siku nyingine kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano unamlipaje? Akasema nitaongea naye. Akaja akanipigia, nimeongea na mume wako, tumekubaliana na alikubali kweli, sina huduma yote naompa zaidi ya sehemu ya kulala. Alichokwambia sio uongo na sijawahi kumlipa tokea kafika hapa. Lakini nataka nirekebishe hilo kwa sababu nishapata pesa, nani nishapata kazi. Nishapata kazi na maana nitawalipa wote ili waondoke kwa sababu mwanaharusi anataka kurudi nyumbani, aondoke ili baadaye kama nitamhitaji atarudi tena. Wengine wataenda Dubai kuchange visa. Sawa sawa. Akanipigia kwa hiyo, nikamwambia kwa hiyo unanilipaje? Nitakulipa riali 50 Alhamisi na Ijumaa. Alafu mwisho wa mwezi nitakulipa riali 150. Nikaona sio mbaya. Akaniambia zaidi ya hapo, yani naweza kulipa riali 150 au 200. Nikamuuliza kwa hiyo hapo katika 150 au 200 unanilipa bei gani? Akaambia nakulipa riali 150. Kazi ikiwa vizuri nitakuongeza. Nikamwambia hamna shida. Nikarudi nyumbani, kaka Zungu akanifuata hapo, kamata kamata ishaanza. Kuna Muomani aliuawa na wa Nigeria. Kwa hiyo kamata kamata ikawa kubwa. Yaani hata ukikutwa barabarani mtu anakamatwa, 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 wewe waangalia una kibali na nini. Kwa hiyo msako ile wa Nigeria akawa anarudishwa makwao.
Yaani walikuwa wanakamatwa ni wale ambao wanaonekana na asili yao sio Waomani.
Unakamatwa hata kuna Waomani wengine si kama Waswahili. Kwa hiyo unakamatwa ukishaonyesha vinani vyako unaachiwa. Kwa hiyo nikamwambia jamani, kamata kamata imekuwa nyingi. Kwa hiyo mimi hata kutembea sasa ikawa shida. Kwa hiyo Kazungu akaniambia hamna shida. Utakapokuwa unataka kurudi nyumbani nifahamishe, na unapokuwa unataka kuja huku. Kwa hiyo yule kaka watu akawa anajitolea sasa, kwa sababu mimi naogopa kutembea. Sina visa. Pasipoti muda huo Joha akashaichukua akasema naenda wapi sijui wizara ili wampunguzie overstay zetu apate kulipa, sisi tuondoke atakapopata hela mwisho wa mwezi. Kwa sasa nitaonyesha nini? Sina chochote. Kwa hiyo nikawa naogopa kutembea. Ndani ndani na mimi hata dukani siendi. Kwa hiyo kaka Zungu anapata kazi ya kuja kunifuata pale, anani labda ndo kwa hizi siku ambazo nilizokuwa naenda katika taarabu sasa. Hapa nilipokuja kwa Joha si nikajua naenda kila siku pale, kwa hiyo gari kanatufuata pale, Joha analeta taxi inatufuata, siku nyingine tunaondoka na yeye tunakwenda kazini. Ndio siku hiyo akanambia kwamba siku ya Alhamis, Jumatano, Zungu akamwambia je, natakiwa umpe pesa yake Jumatano ili mimi niirudishe kwa sababu hela ya mishi nishapewa, nipate kurudisha ili abaki hapa. Akaambia hamna shida. Nikamwambia anti, ukichelewa ina maana mpaka saa 10 mimi naondoka na kwenda kwenye taarabu. Na kule kwenye taarabu nikawa nimeongea na yule anti. Nikamfahamisha ili nikaweka mawili mawili kwamba anti, hapa kuna 1 2 3. Kwamba ikitokea Joha kanilipa nitakopa kwa Joha, ikitokea hajanilipa nitakuja huko. Akaniambia hamna shida, hapa unakaribishwa muda wote, kwa sababu walikuwa wanajua changamoto tunayopitia. Unakaribishwa hapa ni kama nyumbani kwenu.
Sababu dada alikuwa anapiga tarabu tu nyumbani kwake. Sawa sawa. Saa 10 imefika, saa 9 akanipigia simu, mwana harusi nishaipata hela hapana leta. Sawa. Saa 10 imefika akanipigia simu, shuka chini njoo. Nikaenda akanipa riali 20. Akanambiaje tukimaliza kazi atanimalizia riali 5. Nikachukua ile riali 20 nikarudi nikajiandaa nikaenda kazini. Nikafanya kazi siku Samu alichelewa kuja, alikuja kama saa 7. Niliimba nyimbo zote nikasema riali 20 sasa inanitokea puani. Niliimbishwa nyimbo zote mimi nilikuwa peke yangu siku ya Kaka Zungu hakuja. Kwa nyimbo zote nikanaimba za wanawake, za wanaume. Nimesema namuona Samuel anakuja nikasema asante Mungu. Kweli tulijaza, watu walikuwa wengi, weekend imechangamka na nini. Tukatoka hapo nasikia wakagombana na Samu. Mimi sijakuwepo wakati wanagombana, mara tulirudishwa nyumbani na taxi. Walivyogombana Samu akasusa kuja kazini. Alivyosusa kuja kazini ikabidi tena Joha amuombe Zungu, naomba kaka aje siku ya Ijumaa kuja kupiga. Wakakubaliana kiasi cha kulipana, akanipigia simu Joha Ijumaa, mwana harusi nakuletea hela nani? Ya Zungu, utampa na umpigie umwambie kwamba hela yake una wewe. Nikamwambia hamna shida, utakavyoifikisha nitamwambia. Kwa alivyofika akaja saa 2 usiku. Mimi tunajiandaa kwenda kazini. Shuka chini, nishafika. Nikashuka akanipa riali 50. Nikamuuliza hii ndio ipoje? Akanambia riali 25 yako, riali 25 ya Zungu. Kwa hiyo saa 2 naomba muwai, saa 2:30 gari inakuja. Nikapanda juu nikawaambia wenzangu tukajiandaa, kweli gari ikaja tukaenda kazini. Tumefanya kazi, imefika muda wa breki, watu wako nje, tukawa tunapiga sasa mimi na Kazungu taarabu sasa, tumepiga taarabu. Lakini siku hiyo dada Trezo hakuingia kucheza nyimbo hata moja, yule mcheza show hakucheza nyimbo hata moja, kakaa tu pembeni na kunywa bia zake na dada mwingine Maua ambaye anachukuaga pia picha za bendi. Anachukua video anarusha katika grupu la mashabiki kule kwamba jamani leo ndo kama anafanya matangazo kule. Tumepiga mpaka mimi nikamwambia kaka sasa hapa imepooza na ni tuwaite waje. Akawaita katika maiki wale wanamuziki wengine wakaja. Wamerudi tumepiga kama nyimbo moja ya pili tunapiga koza ile shaimba. Hapo mimi nitoka nyumbani nimekunywa chai, nikamwambia kaka mimi tumbo linanichoma, nasikia vidonda kama vinaniuma. Ikifika kwenye sebeni mimi nakwenda kukaa niombe chai kwa manager ninywe. Akaniambia hamna shida. Tunaimba pale mpaka sebeni inachanganya, huwa sebeni ikichanganya lazima Trezo apande. Lakini Trezo hakupanda. Mimi nikashuka nikaenda kukaa kwenye kiti sasa. Nikawa mpaka naimba kile kipande sijui toka kule, naimba huku nimekaa. Sasa kuna mteja anakuja anataka mtunze Kaka Zungu ua, namtafuta muuza maua simuoni. Sasa wewe kaenda wapi na sio kawaida. Namtafuta simuoni, nyuma yangu ndo kuna stendi ya maua sasa. Nikageuka mimi nachukua maua nimpe yule mteja akamvishe Kazungu, nishampa aenda kumvisha. Naona watu wamekuja wanaume wengi wanaambia stop. Stop vipi? Nikajua mteja. Mimi bado sijaelewa kwa sababu amevaa kiraia. Nikamwambia stop, njoo hapa kwenye stage. Nikapanda kwenye stage. Zimeni mziki. Wakazima mziki wakaonyesha vitambulisho vyao kwamba ni nani, mapolisi. Nikasema ehe, balaa lile. Nilikuwa naogopa kuzunguka mtaani kwa kuogopa kukamatwa. Leo nimekuja kukamatwa kwenye stage. Kakamatwa pale wote pamoja na Kaka Zungu. Kwamba Kaka Zungu anaongea Kiarabu, akaongea nao, akajitambulisha, wakatuuliza mna vibali kama hizi zobataka vya kufanyia kazi? Hatuna. Mna passport yetu nayo. Mmekuja kwa nini? Kwa visa. Tunaomba passport. Mimi passport kwa sababu nilikuwa sina, nayo katika simu nimepiga picha. Nikatoa simu yangu akaipiga picha kila mtu pale, tukakamatwa. Baada ya kuona sisi tumekamatwa, mwenzetu yule Trezo akaingia chooni. Kuingia chooni wanataka kumfuata, watu wakasema hapana, hicho choo ni cha wanawake, hamwezi kuingia. Wakawa wameingia chooni yeye Trezo na huyo Maua. Baadaye Maua akatoka akajichanganya na wateja, Trezo akabaki chooni. Kwa hiyo mimi nikamwambia naomba kwenda chooni, wakanikatalia. Nikamwambia jamani naomba kwenda chooni, mimi sikimbii, naenda tu chooni. Askari akanisindikiza mpaka mlango wa choo, nikaingia. Choo cha kwanza ndo alikopo Trezo kajilokia kwa ndani, mimi nikaingia choo kingine nikajisaidia nikatoka. Sikuwa na wasiwasi, nikarudi tena pale nikasimama nasubiria. Kumbe ninavyosikia wakati tunakamatwa Joha pia alikuwepo, akaona kuna mteja pale pale akatufuata, maana tulitolewa pale tukaingizwa katika klabu ya Wahindi, tulikamatwa na Wahindi pia. Akasema mbona Joha alikuwepo pale wakati nyinyi mnakamatwa? Alikuwa kaingia, alikuwa kakaa huku anapokaaga. Nikasema sasa inakuwaje? Nikasema labda kwa sababu kaamua akae pembeni ili aweze kutusaidia tuachiwe. Wale wenzangu wakasema msiwe na wasiwasi, tunatoka tu, si mmoja tu hapa tunatoka. Nikamwambia jamani, hawa polisi wa Oman sio wa Tanzania. Tukasogea kule tukawekwa. Trezo bado kabaki chooni mpaka sisi tunachukuliwa pale tunaingizwa huko kwenda kuhojiwa, Trezo hajatoka.
Tukaingizwa huko, askari wengi wamekuja na kama ice na nini Costa ina tinted na mavyuma, unajua Costa ile kama za katika movie za kupakilia wafungwa. Ndio wamekuja imepaki pale, wamevaa kiraia wote, wenye kanzu, wenye si tracksuit, wenye kapelo, si wenye, yani wamejichanganya kama vile wateja. Tukawekwa pale, vikawekwa viti, wadada wa Kihindi wako pale wanalia, sisi tumekaa tukaanza kuhojiwa, kila mtu anaandikwa kabila nani, taifa gani, Tanzania, jina lako nani, hivyo hivyo, wakaandika kila kitu. Wameongea pale, wakawa wanaongea na Zungu Kiarabu na nini. Zungu akawa ametoka pembeni kuongea na simu. Kaongea na simu, kwa hiyo akasemaje, jamani nyinyi semeni tu mmekuja hapo kutembea, kwa sababu hairuhusiwi kufanya kazi. Semeni tu hapo mlikuja tu mmepita kama kuja klabu tu kutembea, ndio mkakuta vyombo mkanini. Kwa maelezo ambao wenzangu wamesema tuseme. Maana sasa tutasema kwamba tuwataje na wenzetu, akasema tuliokamatwa sisi ndo hawa hawa, tujitetee sisi wenyewe. Tumewekwa pale baada ya kuhojiwa,
Kwani wale waambia nyie, yani wale wakamata kwa nini?
tuna visa ya matembezi na pale tulikuwa tunafanya kazi.
Ah, okay.
Hairuhusiwi. Ina maana haijaruhusiwa Omani kwamba kumleta mtu kwa visa ya matembezi alafu aje kufanya kazi. Kwa hiyo sasa sisi tulikwenda pale, visa zetu zinasoma, visa family, tumekwenda kutembea. Lakini yeye bosi wetu akawa anatufanyisha kazi ya muziki. Ehe, ndo tulichokamatiwa pale.
Hapo point nimeanza kuipata, okay? Baada ya kuhojiwa
Ndo tukahojiwa pale, mwisho wa siku tumekaa, wale wakaka, kuna wateja wengine wakawa wamekuja, wakasema msiwe na wasiwasi, lakini hapo mwenye makosa bosi wenu na yeye ndo atawajibishwa, sponsor alowatoleni nyinyi. Najua alikuwepo pale, mbona nimemuona alikuwepo wakati mnakamatwa, lakini msiwe na wasiwasi nani. Wakawa wanaongea na wale polisi Kiarabu, wanatuelezea sisi kwa Kiswahili. Zungu akawa ametoka nje, baadaye wakamuita Zungu, wakamwambia sisi tunaomba tuondoke na hawa watu. Zungu akasema jamani, wamesema wanaomba waondoke na nyinyi, simu pale tukanyang'anywa. Mimi nilivyokamatwa, cha kwanza kutuma message kwa mume wangu kwamba tumekamatwa. Akawa anapiga simu, tunazuiliwa kupokea simu. Wakachukua zile simu zote wakakusanya wakatia ndani ya mifuko. Mimi nilikuwa na simu nyingine tablet, nikawapa, akasema kaa nayo kwanza. Nyingine vyote wakakusanya na za wale Wahindi, Wahindi wanalia, kila mtu akakabidhiwa boksi lake la tishu ili ajifute machozi vizuri. Boksi zima zima wakapewa pale, tumepakiwa katika hilo kalandinga. Simu zetu zimewekwa huko mbele, wote tukapakiwa mule. Wahindi na sisi hapa wa Tanzania, hatuone hata nje wapi tunaenda. Tumeenda tu mwendo mrefu, mimi tumeenda mwendo mrefu, mwisho wa siku mageti nasikia tu yanafunguliwa, mageti karibia sio mangapi yanafunguliwa tu kwa remote, sio kwa namba zile, tumeingizwa. Tumeingizwa humo, nikasema he, kwa hiyo humu jela sasa. Tumeingizwa humo, tumekuta tena wakaitana wao maaskari kibao, tunachukuliwa video pale pale, video zingine zinaanza kuchukuliwa pale pale stejini. Tumechukuliwa video, tumefika mule, tukaanza kuhojiwa, kila mtu, haya umekuja hapa kwa sababu gani, ambaye kwamba ajui Kiingereza atapewa hata simu aandike. Utaandika pale, huku inatokea kwa Kiarabu anasoma, naye akikuandikia kwa Kiarabu itatoka kwa Kiswahili translate, kama weka pale ujielezee. Haya, wewe mlikuja kufanyaje? Nikamwambia sisi ni kweli wanamuziki, lakini tunafanya muziki wapi? Tanzania. Tulikuja hapa kutembea. Kwa hiyo tukapita hapa katika kuja kuenjoy tu klabu, tukaona vyombo pale, tukaona tunani tujifurahishe. Kwa hiyo ikabidi wote tuongee kitu hicho kimoja. Na yule Chacha akawa anaulizwa, anayempiga drums na hivyo hivyo, akanambia njoo, maana Chacha alisema hajui Kiingereza wala Kiarabu. Wakawa anauliza mna muda gani hapa Omani? Akamwambia tuna miezi 5. Mmekuja kwa visa gani? Visa family. Basi tumeshamaliza kuhojiwa kila kitu. Haya, wanaume wakapita kona yao na sisi tukakabidhiwa kwa askari wanawake. Tukaenda kuna chumba tukaenda kusachiwa. Kusachiwa pale tumesachiwa kila kitu, kila kitu umesachiwa, vua mkanda, vua si viatu, si kama una wigi vua kila kitu, eleni nini mpaka kipini. Vua vyote, tia ndani ya pochi yako, kama una pesa hesabu hapa, zikabidhishe hapo. Haya, mkishasachiwa kila kitu mnatolewa. Mnarudishwa tena. Kuna chumba kingine cha kwenda kukabidhia vitu vyenu. Kufika pale kuna karatasi inaandikwa pale, unaambiwa uandike namba hiyo moja ya mtu wa pale pale Omani ambaye kwamba utampa taarifa zako.
kwamba umekamatwa.
Ehe, labda
Yaani mtu ambaye unaweza kumpa taarifa zako kwamba umekamatwa Tanzania.
na yeye akafikisha labda kwa ndugu zako. Ehe. Kwa mimi kwa haraka haraka nikajiongeza nikaandika namba ya nani, ya kaka Zungu, sababu si ndo tulikopo naye pale. Nikaandika namba yake. Nikasema nikiandika namba ya Joa hapa nimefeli, kwa sababu Joa hapokeagi simu za nani, za polisi. Na pale simu zetu tushazima. Tumezima, mimi nikaandika pale vitu vyetu tukakabidhiwa hapo. Haya, ondokeni tu.